Na wafanyabiashara wadogo waliofurushwa kutoka katika eneo walilokuwa wakifanya biashara zao kaunti ya Siaya wanalalamikia changamoto hasa wakati huu wa msimu wa mvua umechacha. Kasim Adinasi anatujuza zaidi.
Wafanyikazi katika eneo hili la Siaya, hususan wale wanaouza samaki, wanaouza mboga na vilevile wanaouza nyanya, wana shida chungu nzima, kwani tangu waweze kuondolewa katika eneo walimokuwa wakiendeleza biashara zao, wameletwa katika eneo hili ambalo ukiangalia halijaweza kujengwa kwa njia mzuri ambayo inatakikana iweze kujengwa kwa njia ya kisasa. Mambo yanavyoendelea sasa ni kwamba mvua za masika imeweza kuleta hasara kubwa katika bidhaa zao, kwani wengi wao wameweza kukadiria hasara, kwani wakati wa mvua hakuna sehemu ambazo wao wenyewe wanaweza kupata kinga.
Mimi iko na shida pale, mimi nauza samaki hii si mzuri, iko chafu, hata kama mvua nanyesha, hata pale mimi nakaa kuna mimi nasimama tu kwa barabara pale, nasimama pale nakaa kuna, lakini hata mvua naingia naenda na vitu yangu.
Hakuna uzuri yenye tunaona hapa. Sasa hata area hii si safi sana, vile tuliwekwa hapa hakuna kitu nzuri tunaona. Sasa tujui vile serikali itatusaidia.
Nimeona mvua akinyesha, mvua ninyeshia sisi hapa. Choo mali ya kuuza ni chafu, niko na shida mingi mingi.
Kwa sisi hatuna mahali pa kuuza vizuri, tuko na shida kwa kuuza. Mvua inatunyeshea, hatuna choo, hatuna mahali pa kukaa vizuri. Sasa tunataka serikali atusaidie hata na sisi pia.
Kwa upande mwingine, kuna wale wakora au wezi ambao wamechukua muda kwa sasa, ambapo kila muuzaji anakuwa nyumbani ikifika saa 1 wanavunja duka zao na vilevile kuchukua vitu vyao. Hili limeweza kuleta hasara.
Mapolisi naye ikija kishafukuza watu waizi pia wamepata nafasi ya kufanya nini, wa kuvunja hizi manyumba. Hata hapa nyuma kuna duka nyingine juzi ilivamiwa mpaka wakafanya nini, wakaingia ndani wakaiba vitu za watu. Sasa hiyo ndio tunaona upande wa corona imetuletea shida.
Kwa sasa wanalilia serikali ya gatuzi la Siaya na vilevile serikali kuu iweze kuingilia kati ili kwamba waweze kuhakikishiwa usalama wao. Kutoka kwangu sina la ziada ila kukurejesha studioni. Niite Kasim Mwalimu wa Dinasi.